Uzalendo ukoje kwa vijana ambao wanatamani kuja kwenye jeshi la polisi?
Kwa ujumla swala la uzalendo ni la mtu mmoja mmoja. Kinachotakiwa tu ni wakati wa kuwa screen au kuwachuja wanaoomba. Hapo ndipo unaweza kujikuta unawapata watu wanaotakiwa. Lakini mimi kwa kuwa sio msemaji wa jeshi siliongelei hilo sana sana, naongelea training inayofanyika kwenye chuo changu. Chuo chetu kile tunaendesha mafunzo ya uofisa, lakini tunaendesha mafunzo pia ya wakaguzi wanaochukua nyota moja, lakini pia huwa tunaendesha kozi mbalimbali, kwa mfano hizi zilizosajiliwa na NACTVET, yani diploma ya police science, lakini tunaendesha certificate in law na pia tunaendesha mafunzo ya maabara, maafisa wa maabara ambao wanasomea pale DPA. Chuo chetu ni hicho Dar es Salaam Police Academy, lakini zamani ilikuwa inaitwa Police College. Kwa hiyo hapo ndipo tunapofanyia kazi na training zetu zinawekeza katika kujibu haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema kwamba tunapoendelea kuwafunza watu tuhakikishe kwamba tunafundisha uzalendo, tunawafundisha weledi wa kutosha katika shughuli wanazozifanya, ili wakimaliza mafunzo wanapoenda kwenye field wakayafanya yale ambayo yataleta tija na ufanisi kwenye kazi za polisi.
Una wito gani kwa wale ambao wanatamani kuja kujiunga na jeshi la polisi lakini tabia zao na maadili hayaendani na jeshi la polisi?
Maelekezo ni mazuri tu kwamba viwango vinavyofundishwa lazima visimamiwe. Ili la waliochujwa ni la hapa shule ya polisi Moshi, lakini kwangu pia standard ni hizo hizo, maelekezo ni hayo hayo kwamba wanaokuja lazima waje kusoma ili waweze kufaulu, na anayeshindwa kufikia viwango basi hataonewa muhari kwa maana ya kupasishwa bila kuwa na stahili ya kupasi. Kwa hiyo kila anayekuja chuoni lazima ajipange kuja kusoma.